Diamond Platnumz ameamua kumrudisha producer S2kizzy na kumtambulisha rasmi kwenye dunia ya muziki, na sasa leo S2kizzy ametangaza rasmi kuingiza mikono kwenye project ambayo amefanya na RIHANNA. Sasa watu wanajiuliza itakuwa ni project gani ambayo S2kizzy ameamua kuifanya, na baada ya kuandika vile kuna watu wakawa wanajiuliza S2kizzy ni kweli ameshafika global na kuwafikia watu wa kule ama imekuwaje? Na RIHANNA anatokea Barbados kule nchini Marekani, na kuna watu wakawa wanajiuliza kwamba S2kizzy hichi ambacho amekiandika hivi itakuwaje? Na tunafahamu kwamba S2kizzy amefanya kazi na msanii Diamond Platnumz, amefanya kazi na Rayvanny, amefanya kazi na wasanii mbalimbali kutokea Tanzania, wasanii wengine kutokea nje ya Tanzania na maanisha Afrika, lakini pia hata duniani. Amefanya kazi na Maluma pia, project kubwa ambayo amefanya na Rayvanny ambayo ni Tetema Remix, na of course imeenda global na watu wengi pia wamemfahamu kupitia hiyo nyimbo ambayo amefanya na Rayvanny, Tetema Remix. Na kuna watu ambao wamehoji mada hii kwa S2kizzy kwenye ukurasa wake wa Instagram, na of course kuna mtu anauliza kwamba ni nyimbo ama ni album, watu wamejiuliza. Lakini Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja kucomment na ameandika kwamba trust me they are not ready. Sasa unahisi ni nini? S2kizzy akaja kujibu pale kwamba ni dunia kabisa. S2kizzy, Rayvanny akaja pale akaweka emoji za moto, na of course ilikuwa ni global way kama alivyoandika S2kizzy. Mimi nasubiri ujumbe wako niweze kuona pia wewe hilo umelipokeaje. Lilomi amekuja na kuweka emoji za moto akaweka zombie. King 98 akaja pale akaandika zombie it's your time. Ovij Bay akaandika pale S2kizzy. Troni naye pia akaja akacomment pale akaweka vimikono fulani vya juu juu. Hicho ndo ambacho kimetokea kwa producer S2kizzy baada ya kutangaza rasmi kwamba the first nigga from East Africa to be on RIHANNA project. Sasa unadhani itakuwa ni nyimbo ama itakuwa ni nini? Tusubiri tuone, kwa sababu pia S2kizzy anaimba, ana rap pia, huenda pia akawa amefanya remix naye, hatuwezi jua. Huenda pia akawa haja produce ngoma akawa ameshiriki hata kuingiza verse. Let's get ready for this. Ni hatua kubwa kwa producer S2kizzy kutokea Tanzania kuiwakilisha Bongo Flava, kuiwakilisha music industry mpaka duniani kama ambavyo anasema. Drop your comment kuhusiana na hiki ambacho amekifanya producer S2kizzy.